The Word of God is truth. The Word of God is light.
Habari. Kipekee napenda kukukaribisha kwenye kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 3. Ujumbe wetu wa Rhapsody una kichwa kinachosema kuzaliwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 13. Neno la Mungu linasema, mkimshukuru Baba aliyetuokoa katika nguvu za giza na kutuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya. Mchungaji Chris Oyakhilome anaanza kwa kusema, je, unajua kwamba una uwezo wa kuzishinda nguvu za giza na unaweza kuzitawala? Hiyo ni kwa sababu wewe ni kiumbe kipya, na kiumbe kipya hapaswi kamwe kuwa katika utumwa au kifungo cha shetani na nguvu za giza. Ulizaliwa katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Haleluya. Kiumbe kipya ni mmoja na Bwana, umeketi pamoja na Kristo juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Hii ni Waefeso sura ya kwanza mstari wa 21. Wakristo ambao wanajikuta kwenye mikono ya pepo na uonevu wa shughuli za kipepo hawaitumii mamlaka na uwezo wao wa kutawala katika Kristo. Mchungaji anaendelea kwa kusema, ulipozaliwa mara ya pili ulipewa mamlaka katika jina la Yesu ya kuwatimua pepo, na shetani analijua hilo. Ni ishara ya kwanza ambayo Yesu alisema itafuata wale wamwaminio, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Hiyo ni Marko sura 16 mstari wa 17. Kisha katika Luka sura 10 mstari wa 19 alisema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Inatupasa kulifanyia kazi neno la Mungu. Mchungaji anaendelea kwa kusema, endapo utaona ama kugundua kwamba shetani anachochea hali fulani fulani karibu nawe, yamkini katika afya yako, katika kazi yako, katika familia yako au katika maisha ya wapendwa wako, mtimue. Huenda ni katika jiji lako au taifa lako, mtimue kwa jina la Yesu na uigeuze ama utiishe hali hiyo. Oh, haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, jifunze kutembea katika nuru ya neno la Mungu na kutazama kusema kwamba kile alichosema Mungu ndio ukweli pekee. Kwa kuzaliwa mara ya pili, wewe ni mkuu kuliko shetani. Hauko chini ya mamlaka ama ufungwa wa pepo. Wewe si wa himaya yao, kwa sababu ulizaliwa katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Hapo ndipo ulipo sasa. Haleluya. Kuna ukili hapo utanifuatisha. Sema, Bwana amenipa amri ya kukanyaga nyoka na nge na juu ya uwezo wote wa yule adui. Hivyo shetani hana nafasi katika maisha yangu, katika nyumba yangu au katika maisha ya wapendwa wangu, kwa sababu nimevikwa nguvu na mamlaka yote mbinguni na duniani, ili kutiisha, kutawala na kuwa kinara wa dunia yangu. Haleluya. Kwa mafunzo zaidi utasoma Marko 1 sura ya 25 mstari wa 27, Wakolosai sura ya 2 mstari wa 15, Luka 10:19 na Waefeso sura ya 4 mstari wa 27. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja utasoma Marko sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 31 na Hesabu sura ya 11 mstari wa 13. Na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 22 hadi wa 35 na Zaburi sura ya 55. Kwa msaada zaidi ama maulizo ama ushuhuda, wasiliana nasi kwa namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana. Haleluya.